Asante sana. Mimi ni Kedi Songa Songa. Mimi natoka Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamundu Location. Mimi nasema hivi, mimi nataka kuongea na Gachagua na si kwa ubaya, lakini Gachagua unapata kama anatusi Raila, yaani kila mkutano lazima tusi Raila, kila mkutano lazima tusi Raila. Mimi nataka kumwambia Gachagua hivi, Gachagua, kitu jue, wacha mambo ya kutusi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga mtu kwa yani politics, ukiangalia tu politics yake huwezi compare na yako, hata kama unataka mileage. Wacha mambo ya kutusi Raila Amolo Odinga. Eh? Kitu jue ukitusi Raila Amolo Odinga, watu wengi wanakasirika sana. Na watu wengi kuna mahali watu wanakuweka. Wacha kujigamba. Wacha kukaa kama Nebukadneza. Alijigamba, alikuwa anajua hiyo kingdom, alikuwa anajua ni yake. Hakuna mtu atachukua. At long last aliona result. Wacha kujigamba. Vitu za hii dunia huwezi kujigamba nayo. Wacha kusema ati mara oh Raila alienda pale hata Murkomen. What is Murkomen? Who is Murkomen? Murkomen ni nani? Unakompare na Raila Amolo Odinga. Gachagua, respect Raila Amolo Odinga. There is no need kitu juu Raila Amolo Odinga sana sana ukiita Raila Amolo Odinga. Sisi tunasikia vibaya sana. Hiyo Raila Amolo Odinga hata kama unasema hiyo jamani mzigo, hiyo ni mzigo yetu. Hata kama yeye ni mbaya, sisi tumezoea. Hata kama yeye unaona yeye ni failure, tumekubali ni mtu yetu. Huyo ni mzigo yetu. Mpaka tutakufa na yeye. Wewe pia unaona wewe uko sawa. Weka tu uko Central. Pigie watu wa Central siasa. Pigie watu wa Central development. Wakumbuke nayo. Wewe ndio ulienda hapa Central juzi juzi, unasema president yenu ati amechenja. President yenu aye si maskini. Na saa hii vile tunaongea saa hii, unajua wangapi wako njaa? Mbona hujarudi tena hapo kupeleka mchele na maragwe na ng'ombe? Wewe ule take time yako, ulikuwa unafanya kazi ya dio. Saa hii unafanya kazi ya chief. Angalia vile Ruto alikuweka pale. Na wewe unasema tu hivyo Raila Amolo Odinga ndio unajua kumtusi. Mbona kublock Raila Amolo Odinga ile siku? Mbona ungekuwa mwanaume ungemwambia Raila Amolo Odinga hakuna kuingia hapa ndani. Na ulishakubali kama mwanamke ameshakubali kulala na mpango wa kando, eh? Ukimpata anasema mara ai po bado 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 bado, na ulimuona Raila Amolo Odinga alishafaulu. Yani target yake ilikuwa kuingia pale, na wewe ndio ulikuwa barabara. Na Ruto alikuweka kama target. Ruto alisema weka kwa gate, mimi nikae ndani. Kazi yako umake sure Raila Amolo Odinga asiingie hapo. Raila Amolo Odinga alicheza kadi zake, at long last ako ndani. Wewe ungekuwa watu wangekuwa wanashikwa, eh? Watu wangekuwa watu wanashikwa. Wale watu walifail kwa kazi yao, na mamoja Gachagua, wewe ungefukuzwa. Wewe ulikuwa kama watchman. Raila Amolo Odinga alienda kama kuingia. Aliingia. Nataka kumwambia Wakenya hivi. Siasa si matusi. Siasa ya Kenya mahali imefika, inafaa tupige politics ingine. Hata sisi kama bunge la wananchi hapa, si lazima nitusi Ruto, si lazima nitusi Gachagua, si lazima nitusi Raila Amolo Odinga, lakini namwambia tu kweli. Gachagua yeye kazi yake ni kutusi Raila Amolo Odinga, kutusi Kalonzo. Nataka kumwambia Wakamba hivi. Wakamba, unapata kama Kalonzo anatusiwa, wamenyamaza. Kalonzo anatusiwa, wamenyamaza. Kwani huyu Kalonzo hana hata brother yake? Kalonzo hana hata jirani? Raila Amolo Odinga hawezi tusiwa na sisi tuka hapa Kenya. Tumekubali kukufa na yeye. Mimi nashangaa sana ma MPs wa Nyanza. Mimi siku hizi nashangaa sana. Nashangaa. Sijui this time round tulipata lote la, tulilaniwa ama ni nini? Eh? Watu wetu wa Nyanza tulilaniwa ama ni nini?
This time round tulichagua watu aina gani? Tulichagua watu aina gani hii watu wa Nyanza? Tulichagua watu aina gani ma MPs? Tulichagua watu aina gani? Nataka nijue. Walikuwa nasema tunaenda kusaidia Raila Amolo Odinga huko juu. Piga kura, tunaenda kung'ang'ana na baba huko juu. Sasa baba anatusiwa. Kila mtu ako kwa nyumba yake. Kila mtu ako kwa nyumba yake. Hakuna hata mtu mmoja anabeba mkono anasema Mr. Gachagua, Gachagua, unafanya vibaya. Wale wote ma MPs kutoka Nyanza hao ni watoto wa Raila Amolo Odinga. Mtu anapiga baba yenu na unaangalia tu. Sasa wajukuu kama sisi kile tusonga songa, wale watu wadogo ndio sisi tunaamka. Juu tumechoka na matusi. Huyu jamaa anatusi Raila Amolo Odinga pande hii, pande ile anatusi Raila Amolo Odinga, pande ile anatusi Raila Amolo Odinga. Raila akikuja hivi ni matusi. Anatusi Raila Amolo Odinga mpaka kama tuko na wageni. Umeshaona? Na yeye hakuna kitu wa Kenya watamkumbuka naye hata moja. Anasema Raila Amolo Odinga ni kama nini? Raila Amolo Odinga atakumbukwa na vitu mingi. Raila Amolo Odinga atakumbukwa na vitu mingi sana. Sasa constitution hao wa Kenya tunajigamba naye tuko na new constitution. Nani alileta? Raila Amolo Odinga. Second liberation, Raila Amolo Odinga. Kuna nchi zingine kama TZ wanatamani tu wangekuwa na mtu kama Raila Amolo Odinga, lakini hawezi pata. Mungu alitupea tu Raila Amolo Odinga. Wakenya wanaona kama huyu jamaa SG ni mwizi ama ni nini. Lakini mimi nasema siku moja kweli, one day one time watu wataamka na wapate Raila Amolo Odinga yuko. Watu watalala vile wanalala kila siku na the following day unapata Raila Amolo Odinga yuko. Ndio utapata mtu kama anatoa meno yake kwa TV. Ati hey, Raila Amolo Odinga alikuwa mzuri. Raila Amolo Odinga alipigania Kenya. Na saa hii anatembea. Hakuna mtu anatamani hata kucongratulate huyu jamaa. Hakuna. Wengine akiongea unasikia huyu ni Jaluo. Sijui kama sisi wa Kenya. Raila Amolo Odinga ni mtu ana ukabila. Raila Amolo Odinga anapenda Western, anapenda kila mahali. Kama ni uongo, kumbuka 2007 wakisimama na Kibaki, alipea Joe Nyagah full minister. Ni Kikuyu ama si Kikuyu? Joe Nyagah yeye alipea full minister. Martin Shikuku. Nani alilipia Martin Shikuku nini? Bill ya OC. Ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alienda huko huko Coast, akashika mkono ya mkono ya Najib Balala. Kwa nini Najib Balala ni Jaluo? Yeye ndiye akashika mkono ya Ababu Namwamba, akapewa minister. Yeye ni Jaluo. Tena karudi akasaidia Kibaki. Kwani Kibaki ni Jaluo? Hata huyu Moses Kuria sasa anatusi Raila Amolo Odinga. Bila Raila Amolo Odinga ungejua hata kizungu moja. Masaa mguu yako ilifura huko juu. Hakuna Kikuyu alikuja hata moja. Raila Amolo Odinga ndiye alikuja. Kama Wakenya wanataka kujua kweli Raila Amolo Odinga yeye hana maneno mingi. Huyu Karao alikuwa anataka kuwa Raila Amolo Odinga juzi hapa. Raila Amolo Odinga alienda mpaka akamtembelea. Na kinajua pia Raila Amolo Odinga kuja kutembelea kwa hawezi kuacha bure. Mbona Gachagua hakuenda hata huko? Kusema tu kweli Wajaluo wanasemanga chiero mithiedho emagawi. Wang mithiedho emagawi. Hawa Kenya, sisi kama wa Kenya, 60% wa Kenya. Mimi nasema hivi, hata at least Watizani wataingia mbinguni wengi kuliko wa Kenya. Wakenya wako na madharau sana. Kenya ndio unapata mtu anatusi Gachagua anatusi Raila, wanapiga makofi. Gachagua anatusi Raila, wanamwambia tena ongeza. Hata wewe bibi kama anakutusi kwa nyumba na watoto wanasikia, unaweza feel aje? Siasa ya Kenya hatutaki vitu kama hizo. Hati wewe unataka kutrend ukitusi Raila Amolo Odinga na Kalonzo. Ma MPs kutoka Ukambani wako pande gani? Watoke, waamke, waongee. Waongee.
Hatutaki mchezo. Gachagua, respect Raila Amolo Odinga. Vile umerespect hizo mameno zako, huwezi sugua na mawe. Asanteni.